Asante sana Mr. Speaker. Kwa majina ni Orieti Bim kutoka Siaya County, Mr. Speaker. Tutaongea hata kama tunawekewa lockdown.
Kuna lockdown.
Nataka kusema hivi ya kwamba sisi kama mavijana tuangalie mbele. Tumeona mavijana wengi wanaingia katikati wanasema Ruto tano tena. My friend, unasema Ruto tano tena na umechukua 20 years kama hujaenda nyumbani. Unafaa kutumia common sense bwana. Hata kama ukusoma, lakini ile kidogo yenye ulizaliwa nayo tumia. Hujajenga nyumbani, unakuja Ruto tano tena. We ni ng'ombe kabisa. We ni ng'ombe kabisa. Sasa hivi watu wanaumia. Sio mambo ya Gachagua, sio mambo ya Raila Amolo Odinga, sio mambo ya Jeremiah Kioni. Ni sisi wananchi tu ndio tunaumia. Watu wa Mount Kenya, kuna wale wenye wako kijijini, wenye hawawezi ongea, wenye wataki huyu William Samoei Ruto, lakini kwa sababu hawawezi leta matako yao hapa, ndio maana wengine wanaongea vibaya.
Yes.
Kuna mwingine ameongea hapa akasema ya kwamba au kama watu wa Mount Kenya wana support William Samoei Ruto 100%, na ni mtu mmoja ako na miraa, anakula miraa na anasema pumbavu wewe.
Mtu ya jaba. Jaba ndiye anaongea kwa.
Hiyo mambo ya jaba kwanza usiwahi kuja hapa na jaba. Usikuje, wacha kuniita tafadhali.
Ah bwana, ongea ongea.
Usikuje hapa na miraa na usikuje hapa kama ushalewa. Watu wanaumia kule Mount Kenya. Kuna wenye wataki William Samoei Ruto, lakini wawezi leta sauti yao. That's why wajinga wengine hapo wanawaribia jina. Nataka kwenda kwa mada nyingine. William Ruto, hata kama hutaki kutoa IEBC, sisi Wakenya ndio IEBC.
Yes.
Sisi Wakenya ndio IEBC, hatutaki kujua hizo mambo unatuletea ng'ombe zingine. Kalonzo Musyoka, Kalonzo ni nani? Alikuwa wapi hizo miaka zote asimame? Sasa hiyo mayouth ndio wanataka kusimama.
Yes, new blood.
Na 2027 tunataka mavijana, tunataka new blood, tunataka new faces.
Yes. Yes. New idea.
Kalonzo amekuwa kwa hii serikali, amekuwa minister, sijui amekuwa nini, amesaidia Mkenya na nini? Kipara ndio inaongezeka, kipara ndio inakuleta mdomo mingi. Tunataka new faces na watu wenye wanakuwa wanasaidia watu, watu wenye wamejitokeza, maviongozi bado wenye tunaona ni kama rika yetu, watu kama Natembeya, huyo ni kama rika yangu mimi, sio mtu mzee, ni mtu naweza reason naye, lakini mtu Kalonzo ni mzee, rika ya baba yangu, baba yangu akukule nyumbani analima.
Yes.
Kalonzo enda nini Kitui ulime.
Kukaa si hata babako.
So muache ujinga, tumekasirika sana. Na 2027 nataka kuambia Waluhya, mko na kura, mjitokeze, mjitokeze, mchukue hizi viti bana, mmetumiwa ya kutosha.
Yes, milioni 4. Yes.
Mwingine ameweka matako na tumbo kubwa kule, eti ni forest affair, na hawezi hata saidia Waluhya. Unaona Mudavadi ameshiba kabisa, Mudavadi ameshiba na Waluhya wanateseka, Waluhya wanateseka. Ukiona watu wanafanya watchman ni Waluhya, ukiona watu wanafanya maid ni Waluhya, na Atwoli na Wetangula hawezi saidia Waluhya.
Na Wakisii.
Hii tumekataa, ndio maana tumeamua kuleta George Natembeya atembee na wao au watu 2027.
Kabisa dawa yao. Yes.
George Natembeya mahali yuko, tafadhali jitokeze, tembea na hao watu 2027 hadi watii. Lazima watii, lazima wajue hii Kenya kuna watu wanaweza rebelate. So George Natembeya, toka usaidie Waluhya, saidia Wakenya. Wewe naonanga unapigania Wakenya, sio Waluhya tu, lakini Wakenya. Toka upiganie wananchi. Nataka kuambia William Samoei Ruto, usidhani sisi ni matako yako. 2027 utatoka kwa hiyo kiti.
Unatusi president. Unatusi president.
2020 nitakuslap, nitamslap vibaya sana.
Unatusi president.
2027, 2020, unajua kuna kitu nataka kusema hapa. Unasifu William Samoei Ruto, unaishi hapa Soweto, unasifu William Samoei Ruto, asubuhi ikifika hauwezi jitokeza tu uendi kazi kwa sababu hiyo kazi hakuna. Utumie common sense. Nataka kuambia Junet, Junet, wewe ni takataka, wewe ni mwizi, wewe ni gunia, wewe ni baldadas, wewe ni gribish, wewe ni nonsense.
Tapeli. Ovyo. Punda. Mulia. Wewe ni tapeli. Hauna wewe unajua babu wewe.
Nataka kuambia Junet, Junet,
Tutakukimbiza cartel Junet.
Junet, wachana na Babu Owino.
Jaribu, babu sio rika yako bwana.
Jinsi matako zako zimeachana.
Tafuta rika yako.
Babu Owino sio rika yako my friend.
Ovyo. Mwizi ya shamba. Umekusaidia Luo Nyanza bwana.
Wachana na Babu Owino.
Wachana na Babu Owino. Na ndio maana tumetoka tukisema hivi ya kwamba Babu Owino atasaidia wananchi, upende usipende.
Sio rika yako.
Sasa anapatiana basari.
Babu amesema kuliko.
Ni Sunday. Ni Sunday amepatiana basari.
Unaenda Enda Somalia kweli.
Wewe bado unatoka huko. Wewe hata tunyang'anywe, lakini tunasema Babu Owino lazima aheshimiwe na ataheshimiwa na Junet.
Nini ulifanya babu?
Yes. Junet, Babu Owino sio bibi yako.
Na sio rika yako.
Sio rika yako. Sio mwizi wa shamba.
Wewe Junet Mohamed, wewe ni mwizi wa shamba.
Yes.
Suna Migori huko. Kwanza wewe unaiba mashamba, Mkungu na Abuor. Unaibia watu mashamba. Tusako kundoa. Unaleta waria wengi huko. Unabidepa tukopa kuna masababu yako.
Achane na Babu Owino.
Sisi tunataka kushutumu hii serikali na hiyo serikali yenye ilitoka. Serikali ya Kenyatta ilinyanyasa watu wa Nyanza. Serikali ya Ruto iliahidi watu wa Nyanza, especially jamii ya Waluhya, itawapatia 30% ya serikali, na hiyo 30% hatuoni. Sisi kama watu wa Western Region hatujakuwa represented kwa hii serikali. Wakati broad-based government ilipanuliwa, Mzee Raila Odinga aliambiwa alete watu wakuje wafanye kazi na hii serikali ya William Ruto. Tuliona mzee Raila Odinga alitoa mtu kutoka Coast, akatoa wengine kutoka Nyanza na akatoa wengine kutoka Western. Saa hii vile wakati Uhuru Kenyatta amepatiwa nafasi alete watu wake katika hii broad-based government, ameleta Wakikuyu tupu. Mmoja ni relative wa Kibaki, mwingine relative wa Michuki, mwingine relative wao kutoka nyumbani. Hii serikali tunaipinga, na si especially sisi kama Wajaluo. Wajaluo hatujakuwa represented, hakuna Mjaluo kwa serikali hata mmoja. Mbadi ni Msuba kutoka huko Nyanza, kutoka Mbita.
Acha bangi bwana.
Nani Opondo anaitwa nani? Opiyo Wandayi ni Mluhya. Sisi kama Wajaluo biwa, hakuna Mjaluo hata mmoja kwa hii serikali. Hii serikali tunauliza inaenda wapi? Inataka nini? Uhuru Kenyatta amepatiwa nafasi ateue watu wake. Uhuru Kenyatta anachukua political reject. William Kabogo alirejectiwa, alienda one term as a governor akarejectiwa na wananchi. Huyo ndio Ruto ameona aweke kwa serikali yake. Akienda kwa Lee Kinyanjui. Lee Kinyanjui is a political reject. Alikuwa governor akamaliza term yake, badala aende akule pesa nyumbani, tena analetwa huku. Huku hii Kenya iko na watu wenye wako na njaa. Vijana hawana kazi, vijana wamesoma. Kuna vijana wenye wanaweza chukua uongozi usukani. Vijana wanaweza kuwa CS. Ruto alipokuwa akiwa campaign alisema ya kwamba serikali yake itakuwa ya mama mboga, serikali yake itakuwa ya watu wa bodaboda. Hakuna hata mtu wa bodaboda mwenye ako represented kwa hii serikali ya Ruto. Ruto tena amechukua Mutahi Kagwe. Mutahi Kagwe mnajua historia yake. Alipokuwa waziri wa afya alichukua 700 million akaenda kukula. Tena saa hii ameongezwa kazi. Sisi kama vijana tunaelekea wapi? Nataka kuambia kijana mwenye ako hapa, kijana yoyote chukua kura. Hapa Jacaranda tutaanza kufanya upekuzi. Chukua, tafuta kura ukae nayo gangari. Firimbi itakapolia hivi, vijana watajitokeza wote, tuseme tunataka kijana tu represent kwa hii serikali. Serikali ijayo. Hii serikali tunang'oa yote, tunapeleka nyumbani. Sisi kama vijana tumetoka na tunataka ku mobilize vijana kutoka Mlima Kenya, kutoka Western, kutoka Samburu, kila mahali. Na vijana tukisema tunaenda kupigia huyu, ikuwe ni huyu, na tusisalitiane tafadhalini. Sawa.
Next, number 2.
Ngoja, ngoja, kuna swali hapa.
Wacha kudanganya watu ulikuwa na support.
Niko na swali.
Uliza, uliza kuja.
Swali ni hii. Nimeona umeeleza vizuri.
Kuja mbele bwana.
Mimi najulikana sauti yangu.
Unajulikana nani?
Swali ni hili.
Jaluo nige woche.
Umeongea vizuri mambo mengi, lakini kuna mahali sikukupata. Je, wakati unakashifu serikali hii kwa venye imeweka wale viongozi, nimeona ukitaja kwamba hakuja kuwa na Mjaluo pale. Je, shida yako ni kwamba Raila alipewa nafasi Na akazunguka kuchagua viongozi kutoka Kenya yote badala ya kufanya vile Uhuru amefanya alipopewa nafasi?
Mheshimiwa Raila Odinga alipatiwa nafasi akafanya kazi ya busara kuchukua kabila tofauti tofauti kuweka serikalini.
Songa, usilete kelele hapa.
Saa hii vile mzee Uhuru Kenyatta amepatiwa nafasi, amechukua pia Kikuyu ameleta kwa serikali. Hiyo inaonyesha ya kwamba Mheshimiwa Uhuru Kenyatta sio kiongozi mzuri mwenye anastahili kufuatwa. Ni kiongozi mwenye anaubebea tribalism, anapenda tribalism. No wonder hii serikali iko na shida mpaka sasa because of Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta didn't represent us very well. Uhuru Kenyatta ndiye alinyanyasa hii Kenya kushinda mtu yoyote. Asanteni sana.
Umeweka vizuri.
Swali kidogo, swali kidogo.
Hakuna swali.
Oh, sawa sawa.
Haya. Asante sana Mr. Speaker.